A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi nazzala alkitaba ala 'abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu, karibuni tena katika mwendelezo wa darasa zetu. Kwanini pesa zako hazikai? Ndio kichwa cha habari cha somo na darasa yetu ya leo. Ndugu yangu, unataabika na unatafuta, ni utaabikaji wa kiibada, unatafuta pesa. Maana kutafuta pesa ni ibada. Unatafuta, unahangaika, unatoka huku na kule katika kwenda kutafuta riziki. Lakini pesa na kazi unayofanya inayopatikana ni vitu viwili tofauti. Pesa haikai, unaona ama unaipata ile pesa unaiweka ndani, lakini muda mfupi tu pesa inakuwa imeyeyuka au imeisha. Katika mazingira ambayo kishakwisha ndio unajiuliza maswali, hii pesa iliishaishaje na wakati nilikuwa na milioni 5 hivi karibuni? Vitu vya maana ulivyovifanya havionekani. Unafanya kazi nyingi sana au ngumu sana au ndefu, lakini kazi unazozifanya na tija yake inakuwa ni ndogo sana. Kwa maana ya kwamba unafanya kazi wewe na matunda na faida ya kufanya kazi, maana yake unatakiwa upate faida, yani upate kipato. Sasa unafanya kazi alafu ni kwamba kipato inakuwa ni mtihani, inakuwa haionekani na haisarifiki, yani haina hiyo natija katika hiyo. Kwa hiyo ni kwamba kwa nini nafanya kazi nyingi halafu kipato, kwa nini unafanya kazi nyingi halafu ni kwamba kipato na kichumo kinachopatikana ni kidogo sana? Sasa ndugu yangu, ninataka utambue kwamba zipo namna ambazo inawezekana wewe ukawa umefanyiwa hasadi ima ya kijini ama ya kibinadamu. Hivi ndio vitu viwili tu ambavyo vikubwa vinavyofanya mtu ni kwamba anarudi nyuma na anachokitafuta hakipatikani wala hakionekani, na natija na kile kinachostahiki kiingie kwake yeye kutokana na wingi wa uchakarikaji wake inakuwa ni kwamba haipo. Sasa basi kinachotakiwa kufanya ni nini? Na hili ndio suluhisho kubwa au ndio pointi kubwa ambayo nataka nikuelekeze wewe ndugu yangu, ili uweze kufanya ili kidogo uwe na wepesi katika mambo yako hayo. Na kuomba utafute maji ya bahari ya aina mbili. Maji ya bahari ya aina mbili. Hii ni dawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika inna ja'alna, Mtume sallama kwamba hakika Allah amejalia katika maji kuwa ni uhai. Lakini katika bahari ina maajabu na ina mambo mengi sana, yani ina maajabu ni mengi sana na ina siri ni nyingi sana. Sasa basi, kama hivyo ndivyo ilivyo, chukua yale maji yale ya baharini, lakini ya aina mbili. Kuna maji ya kujaa na maji ya kutoka. Sasa chukua maji ya kujaa uyaweke kivyake, na uchukue maji ya kutoka uyaweke kivyake. Kisha baada ya hapo utarudi nyumbani, yani kila maji unayatenga. Ukishakuwa nayo haya, tafuta maji ya pango. Maji ya pango au wengine wanaita maji ya mwamba. Tafuta maji ya mwamba. Ukishapata maji ya mwamba utayachanganya na maji haya bahari. Lakini kila moja katika haya maji ukiyapata uyasomee inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Unasoma inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar mara 310. Kisha baada ya hapo ukishamaliza tayari utachukua na maji ya kisima. Kisima yale ambayo ya kisima kirefu ambayo hajapatwa na jua. Pia kadhalika utasomea inna a'taina 310. Kisha baada ya hapo utachukua maji ya mvua pia, lakini yale maji ya baraka, yani maji yale ya mvua yanayoteremka ambayo hajagusa popote. Basi unachukua pia kadhalika yale, unachanganya pia, unasomea inna a'taina kal kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani akahu wal abtar mara 310. Kisha ukishamaliza na kuomba uchukue dawa inayoitwa mwenda. Dawa inayoitwa mwenda ni dawa ya asili, ukifika katika maduka utaipata. Alafu chakua na dawa inayoitwa mlangamia.
mlangamia, unga wake wenyewe unakuwa ni mweupe. Basi unaichukua hiyo unaichanganya katika hiyo dawa. Alafu na dawa inaitwa muosha fedha, unaichanganya kwa pamoja. Ukishachanganya hizi dawa, utachanganya na haya maji. Unachukua maji yako ushachanganya yale, utakuwa unachukua kidogo kidogo hii dawa ambayo umeichanganya kwa pamoja na haya maji ambayo yote umeyasomea hivi visomo, unachukua kidogo unaweka pale, alafu unakuwa unakoga. Unachukua kidogo unaweka pale, alafu unakuwa unakoga. Alafu chukua ambari, hiyo ambari ichome kama bukhuri, unakuwa unajifukiza ambari, unajifukiza usiku au jioni kabla hujalala na asubuhi unapotoka kwenda zako katika kazini, baada ya kuoga hiyo dawa. Kisha ndugu yangu, biidhnillahi alkarim, nyota na mwili wako, nuru yako itakuwa hivi inawaka, inawaka kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Katika haya namuomba Allah akuafikishe katika masomo haya anayokupa ili uweze kufanikiwa, na utakapofanikiwa, ninachokuomba mimi uniombee dua kwa Allah tabaraka wa taala. Dua hiyo naomba uniombee kwa nia ya mambo mawili matatu. Jambo la kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu anisamehe madhambi yangu, aniingize katika rehema zake, ndio maana yake. Lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu baada ya jambo hilo hilo, baada ya kunisamehe madhambi yangu, Allah akaniingize katika janna, aniepushe na adhabu za kaburini, lakini akanipe pepo yake ya Firdausi al-Ala siku ya Kiyama. Alafu jambo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi, aniondoshee uzito na masaibu mbalimbali katika ulimwengu, ikiwepo mitihani ya kidunia. Mitihani ya kidunia iko mingi ndugu yangu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi mimi na wewe katika mitihani hiyo, lakini na vijicho vya watu na hasadi na husda kwa ujumla. Allah atuafikishe inshallah katika yale yote anayoyapenda na anayoyaridhia.